Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tarehe 18 Februari mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya makundi yaliyoshiriki katika kampeni za uchaguzi mkuu za mwaka 2015 Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo viongozi mbalimbali walihudhuria wakiwemo Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na baadhi ya mawaziri. Akizungumza na makundi hayo, Rais Dr. John Pombe Magufuli alianza kwa kuwashukuru kwa ushiriki wao katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambao kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa na kufanikisha kupatikana kwa serikali ya awamu ya tano. Timu hiyo ilihusisha waandishi wa habari, wapiga picha, madereva, wasanii wa muziki wa dansi na kizazi kipya, waigizaji wa filamu maarufu Bongo Movie, wataalamu wa masuala ya mawasiliano na mitandao ya kijamii.
Mara baada ya kuzunguka na ninyi katika maisha yote tuliyoyaona ya raha, ya shida, ya kutukanwa, kunyanyaswa, ya mvua, ya jua, kila mmoja alijituma kwa nguvu zake, kwa kumtanguliza Mungu mbele, tumefika hapa tulipo. Nataka kuwathibitishia ninyi ni miongoni mwa wale wachache ambao mmefika hapa, lakini nafahamu ni Watanzania wengi wameshiriki pamoja na ninyi katika kufanikisha mimi niwe rais. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana kwa dhati ya moyo wangu. Ninawashukuru kwa sababu Watanzania wengi wa rika mbalimbali, mkiongozwa na vijana ambao ndio wengi, hata humu ni vijana wengi mliohudhuria, mlijitoa kwa mioyo yenu, mliguswa kwa kutaka kuleta Tanzania mpya, Tanzania yenye mabadiliko. Mlijitoa kwa nguvu zenu, mlijitoa kwa mioyo yenu, mkaamua kuzunguka Tanzania nzima, lakini mkashirikiana na Watanzania wengine ambao kwa leo hawapo hapa, kwa lengo kubwa tu la kukiwezesha chama chetu cha Mapinduzi kiweze kushinda na kuongoza dola kwa mara nyingine. Sina neno kubwa zaidi ya kusema ninawashukuru sana. Na ninaposema ninawashukuru sana, kweli inatoka moyoni. Na ndiyo maana ninajiona mimi nina deni kubwa sana kwenu na kwa Watanzania wote ya kuhakikisha yale yote tuliyoyaahidi wakati wa ilani ya uchaguzi ya kuwafanyia kazi Watanzania ni lazima tuyatimize katika kipindi hiki cha miaka mitano. Tuliahidi mengi, lakini tuliahidi mengi pia Kwa ninyi waandishi na wasanii, nataka niwahakikishie na narudia tena, sitawaangusha. Leo niliamua ninyi niwaite kama wawakilishi wa wenzenu wengi walioko katika maeneo mbalimbali ya nchi hii. Lakini nianze kwa kuwaomba radhi kwamba nilichelewa kuwaita, lakini ilibidi niwaite kwa wakati mwafaka. Kama ningewaita siku za mwanzo mwanzo tu, inawezekana ningeshindwa hata kuendelea na hizo kazi za majipujipu mengine yaliyokuwa na kanyaga nayo. Kwa hiyo niliona nielekeze kwanza mwelekeo wa nini Tanzania mpya tunayotaka kuijenga, ili na ninyi nije nizungumze na ninyi. Lakini nimeamua nije na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na baadhi ya mawaziri wangu, sisi kama viongozi wakuu wa serikali pamoja na mjumbe wa Central Committee katika kuthibitisha umuhimu wenu kwetu. Lakini kabla sijaendelea, nipende pia kumshukuru sana Rais wa awamu ya 4 na ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete kwa miongozo yake. Ninakumbuka kabla hatujaanza kampeni Mlimani City siku ile usiku, ni mzee Kikwete ndiye alinileta rasmi kunitambulisha kwenu. Napenda nimshukuru sana, na kwa niaba yenu napenda tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa busara zake na uongozi wake aliofanya katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Mimi nimejifunza mengi kwake na nataka kuwathibitishia nitaendelea kujifunza mengi kutoka kwake. Alinitambulisha siku ile usiku na nilisema sitawaangusha. Narudia tena kwamba sitawaangusha. Wale waliokuwa wanasema Ikulu mtakuwa mnaisikia tu, sasa utasikiaje wakati Ikulu ni yenu? Kwa sababu aliyeko Ikulu ninyi ndio mmempeleka Ikulu. Kwa hiyo Ikulu hapa ni nyumbani na wala haitakuwa mara ya kwanza. Na bahati nzuri Mheshimiwa Masanja amesema leo ni maji tu. Kwa mara ya kwanza leo tutakula na ugali hapa. Ndugu zangu, lengo langu kubwa la leo lilikuwa ni kuwashukuru. Lakini na mimi nasema kwa dhati, kwa kweli nimemisi kweli mambo mazuri wakati wa kampeni. Ninatamani pia tungekuwa na kampeni nyingine mapema. Hata nyimbo nazikumbuka zingine. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati wa kampeni huu, pamoja na kwamba saa nyingine tulikuwa tunazunguka njaa, lakini saa nyingine njaa ilikuwa inapotea kutokana na zile burudani na zile raha tulizokuwa tukiziona pale. Unajistukia tu umeshafanya kampeni nyingi bila kuchoka, na uchovu saa nyingine unaanza kusikia usiku, na usiku unakuwa umeshalala. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, mmefanya kazi kubwa sana. Urais huu sio wangu, urais huu ni wenu ninyi mlioshiriki kwa pamoja katika kutuwezesha sisi tufike hapa.
Nataka niwathibitishie sisi tumeshika tu dhamana kwa niaba yenu, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda mbele. Tukifanikiwa kwa umoja wetu wote, bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, tukaifikisha Tanzania mahali fulani kwenye uchumi wa kati, tutakuwa tumeisaidia sana. Tumezungumzia kuhusu kuwa na viwanda vingi ambavyo vitasaidia vijana wetu kupata ajira. Ninafahamu bado zipo changamoto nyingi, lakini sisi ndani ya serikali tunazishughulikia. Pamekuwepo na changamoto ndogo zingine kwamba mnakuwa na viwanda. Nitoe mfano tu hapa. Mnakuwa na viwanda kwa mfano vya sukari. Vile viwanda vinategemea kununua miwa kwa wananchi wanaolima miwa katika maeneo yao. Vile viwanda vya sukari vinazalisha sukari, vinatengeneza ajira na serikali inakusanya revenue. Lakini hapo hapo panakuwemo ndani ya serikali hiyo hiyo kuna watu wanatoa vibali vya kuleta sukari nchini. Ukishatoa vibali vya kuleta sukari nchini, wakati tayari una sukari tani za kutosha katika nchi yako, jibu lake ni rahisi, kwamba unataka uwaambie wale wenye viwanda vya sukari wasiendelee production. Na wakiacha production, maana yake wafanyakazi walioko kwenye viwanda hivyo wakose ajira. Na wakishakosa ajira, maana yake unawaambia wale ambao wanalima miwa, wakulima wa kawaida, wakose soko la kuuza miwa yao. Lakini maana nyingine ni kwamba serikali ikose ushuru. Kwa hiyo unakuta serikali ni moja, lakini ndani ya coordination huko yuko mwingine, aidha kwa makusudi yake, kwa sababu amepewa virushwa kidogo, yeye ni kutoa vibali tu vya kuingiza sukari. Na inawezekana hata hiyo sukari inaingia nchini ambayo ni sukari ambayo ni very inferior. Nyingine labda kwenye nchi zingine ilikuwa i-expire katika mwezi mmoja au wiki mbili, inaletwa huku halafu wanailibegi. Hii ni mifano. Kwa hiyo huku tunazungumza tuwe na viwanda vingi, mmoja tu labda hata mkurugenzi ndiye anaye mamlaka ya kutoa vibali hivyo, anatuambia tusitengeneze viwanda. Tumeshajipanga serikalini, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, hakuna vibali vya namna hiyo kutoka bila idhini yako. Tunataka sukari ya hapa izalishwe sana, ili watu tuwape motisho ya kufungua viwanda vingi, ili vijana wengi wapate ajira na wakulima wauze mazao yao. Na hili linakuwa reflected directly na hizi complaints ambazo mnazisema ninyi wasanii. Wakati wa kampeni nilizungumza wasanii wa Ulaya ndio matajiri, wasanii wa Tanzania ndio maskini. Mmeeleza Bwana FA sijui kwamba kuna mambo mengine ambayo yamekaa kwenye wizara tofauti tofauti. Bahati nzuri umezungumza anayetoa instruction na instrument Ni mimi. Na ninyi ndio mlizunguka mkinipigia kampeni niwe rais. Na nikasema sitawaangusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri, hili la visehemu vingine kiko Wizara ya Viwanda, kingine kiko Wizara ya Sanaa, kingine kiko Wizara ya Ulinzi, kingine kiko Wizara ya Mambo ya Ndani, wakati vyote vinahusiana na wizara yako. Mwandikie Waziri Mkuu. Kama havitahitaji kwenda cabinet au kama havitahitaji kwenda bungeni kwa ajili ya kubadilisha sheria, kama viko chini ya mamlaka yangu niliyopewa kama rais, mwandikie Waziri Mkuu kesho, kesho kutwa Waziri Mkuu aniletee na mimi ninabadilisha, ili hawa COSOTA wakasotee kwenye wizara yako. Haiwezekani wao wakakaa Wizara ya Viwanda wakati shughuli wanayoifanya ni ya Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa. Kwani kule kuna kitu gani kimewafanya wakae huko? Kwa hiyo kama hayo yako chini ya uwezo wangu ambayo hayaingiliani na sheria, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu wasanii, nilipokuwa nasema hapa kazi tu, hayo ndiyo matokeo yake. Nataka wasanii wa Tanzania waweze kufaidika na mali yao, waweze kufaidika na ubunifu wao, waweze kufaidika na haki yao. Wamepewa hiki kipaji na Mwenyezi Mungu, ni talanta yao, si kila mmoja anaweza akaifanya. Haiwezekani huo ubunifu wao mtu mwingine akawa ndio mfaidi wa jasho lao. Unahangaika we, unaigiza we, usiku kucha we, saa nyingine unaigiza hata yale ambayo huwezi kuyapenda, lakini ukishatoa huo kazi yako, mtu mwingine ndiye anafaidika, wala ambaye hakuwepo. Na kwa nafasi hii, kwa vile viongozi mko hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, nitoe wito kwa TRA, kama ambavyo wameweza kufanya kazi maeneo mengine ya kushika makontena ambayo hayawezi kufichika, wafanye hivyo hivyo kwa operation maalum kwa kazi za wasanii ambazo hazina stika, nao washikwe hivyo hivyo, ili serikali ipate mapato yake, lakini na wasanii nao wapate haki yao. Nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi, wasanii na wanamichezo kwa ujumla, tulianza wote wakati wa kampeni, lazima tumalize wote. Hii ni mara ya kwanza tumekutana, lakini tunaweza tukapanga hata kila mwaka kutokana na ratiba yetu itakavyokuwa. Tunakutana hapa hapa na kutathmini yaliyopita katika mwaka mmoja. Lakini hii nayo haiwazuii ninyi kukutana na viongozi wengine serikalini, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri husika, ili twende kwa pamoja.
Watu wa IT mmefanya kazi kubwa. Kazi zenu watu walikuwa hawawaoni, lakini matokeo yao na matokeo yake tuliyaona. Tunawashukuru sana. Madereva mmetusaidia sana. Kila tulipokuwa tukianza safari yetu, hata iwe ni mapema namna gani, mlituendesha vizuri, mafuta wala hayakuisha. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba uchakachuaji wa mafuta haukuwepo. Tumejifunza mengi katika umoja wetu, na mimi nina uhakika taifa letu tukiwa wamoja tutakwenda mbele. Kamwe tusije tukategemea kuna shangazi au mjomba kutoka kwenye taifa lingine atakayekuja kutusaidia Tanzania. Tanzania itajengwa na Watanzania. Na ndio maana nawashukuru sana waandishi tuliozunguka nao na vyombo mbalimbali vya habari hapa Tanzania. Mmejitahidi sana kuwa wazalendo. Mtengeneza nchi ni Mtanzania, lakini mchafua nchi anaweza pia kuwa Mtanzania. Waandishi wa habari, mkiamua kuichafua Tanzania, haiwezi kachukua hata wiki moja, tutachafuka, hata kama ni kwa uongo. Mkiamua kuitengeneza Tanzania ili kiwe kisiwa kizuri cha watu hata wa nje wao wanakuja kuwekeza, ili Watanzania wa maisha yote waweze kufaidika, mnaweza. Kama mlivyofanya wakati wa kampeni. Ndugu zangu waandishi wa habari, endeleeni kufanya kazi hiyo ya kuitengeneza na kuipamba Tanzania kwa manufaa ya Watanzania wote. Kila mnapochukua karatasi na kalamu, mumtangulize Mungu kwanza. Muangalie sura zenu, mjue mna wajibu mkubwa wa kufanya kwa ajili ya Tanzania hii. Sisi viongozi mnaotuona hapa ni wawakilishi tu. Leo ni zamu yangu, patakuja na mwingine zamu yake, atakuja na mwingine pia zamu yake, lakini Tanzania yetu itaendelea kuwepo. Kamwe isifike mahali sisi wenyewe tukaanza kuichafua Tanzania yetu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wale walioshiriki wote kuleta uhuru wa Tanzania, kwa wakati huo kama wangeamua kuichafua Tanzania, inawezekana hata uhuru tusingepata. Lakini kwa umoja wao, kila mmoja na mchango wake, waliiweza Tanzania na Tanzania ikafika hapa ilipo. Mimi naamini kabisa kwa waandishi, kwa wasanii, comedy na Watanzania wote kwa ujumla wetu, tukiamua kuitengeneza Tanzania mpya tutaitengeneza. Na hayo ndiyo matumaini yangu kwenu.
Kabla ya kuzungumza na washiriki wa makundi hayo, Rais Dr. Magufuli alitoa fursa kwa wawakilishi wa makundi hayo kuzungumza, ambao walimpongeza kwa kasi kubwa ya utendaji kazi anayoifanya kwa kushirikiana na viongozi walio chini yake katika kipindi kifupi na kuahidi kuendelea kumuunga mkono.
Pia swala la kuziweka shughuli zote za sanaa katika wizara moja na lenyewe lingetufaa sana. Sina hakika kama Mheshimiwa Nape anaweza kulifanya hilo, nafikiri utaratibu wake ni mrefu, lakini kama litapata sauti yako Mheshimiwa, naamini litatibika kirahisi, kwamba una COSOTA ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, una maafisa utamaduni wa wilaya ambao wako chini ya TAMISEMI, lakini una biashara ya ringtone kwa mfano iko kwenye makampuni ya simu ambayo chini ya science na teknolojia, na una BASATA ambayo iko chini ya Mheshimiwa Nape. Sasa inakuwa utaratibu mrefu kama utakuwa na vitu ambavyo vinataka Uangalizi wa sehemu zote hizo, kwa sababu ni vitu viko karibu karibu, lakini inabidi uame kwenye wizara nne kupata solution ya kitu kimoja, ambayo nafikiri kwamba ni usumbufu. Hivi vitu vyote, kwa mfano COSOTA, kwa kuanzia mheshimiwa, ungeweka chini ya Mheshimiwa Nape tumalizane nayo.
Awali ya yote nianze kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu moja ya vitu vilikuwa vinatupa shida mtaani ni kuambiwa Ikulu tutaisikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo na toka mheshimiwa alikuwa umeanza kazi, tulikuwa hatujawahi kusikia huu mwaliko hata unanukia, tukawa tunaona ni kweli tutaisikia kwenye vyombo vya habari. Lakini mheshimiwa, kusemea ukweli, tulivyopata huu mwaliko wa kwanza, yaani ikatupa nafasi ya kujitutumua zaidi kwamba ndio tumeanza safari ya kuingia Ikulu. Na niseme tu Mheshimiwa Rais, isiishie leo, tufanye.
Baadaye Mheshimiwa Rais aliungana na waalikwa wa makundi hayo kushiriki chakula cha mchana, ikiwa ndiyo hitimisho la ghafla hiyo kwa waalikwa hao na kupiga nao picha za pamoja.